Naitwa Erica Salum, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Utulivu, kata ya Iwambi, halmashauri ya jiji la Mbeya. Lengo kubwa la kuwepo eneo hili ni kwamba kuna kikundi kinaitwa Iyunga Mamas. Hawa wenzetu wameamua kusambaza upendo kwa kujitoa, kwa kutafuta wahitaji mahali walipo mpaka kuwafikia, na ndio lengo la kukutana kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ambayo ni rahisi kila mtu kuifikia mahali ilipo. Mfano wa Iyunga Mamas walichokifanya ni kwamba wametambua kwamba wenyewe kama ni wakina mama wana umuhimu mkubwa katika jamii. Pia mama kama mama ni mtu mmoja ambaye ni wa kwanza kujua mahitaji ya jamii. Kwanza akiamka ndani anajua kitu gani kinahitajika. Kwa hiyo amegundua kwamba kuna watu wengi huwa wana uhitaji ila wanashindwa pa kusemea, ndio mpaka wamefikia hatua hii ya kujitoa wenyewe. Tunawashukuru kwa sababu kwanza kabisa kwa jinsi wanavyoonekana leo wamependeza kimwili, wamevaa vizuri, wamependeza sura zao, wamependeza hata mavazi. Kwa hiyo huo uzuri wao na kupendeza kwao ina maana mpaka roho zao, yani wamependeza toka rohoni. Ndio maana wameamua kuungana pamoja kutafuta wahitaji mpaka kuwapatia kitu japokuwa ni kidogo, lakini naomba pia wengine wajifunze kupitia Iyunga Mamas, watambue kwamba wahitaji wako wengi. Kwa hiyo kwa hawa walichokifanya hiki iwe kama ni njia tu ya kufungulia nini, kuonyesha njia kwamba inatakiwa mtu unasambaza upendo kwa njia fulani, japo kwa kitu kidogo tu. Kwa hiyo naomba kama kuna mwingine yoyote anaweza kusaidia, wahitaji bado ni wengi, lakini kwa tuliowafikia hawa kwa sasa hivi hawa kidogo naona watakuwa mfano. Asante. Mpaka hapo mimi Erica Salum Kasinde, mwenyekiti wa mtaa wa Utulivu, nawasilisha.
Sawa. Mwenyekiti.
Mimi kama mwenyekiti kiongozi wa serikali ya mtaa, ninaomba wasisubiri tu kwamba labda kikundi fulani kitoke kisaidie, ila mtu mmoja mmoja aguswe. Akishaona hata kama jirani yake ni mhitaji, asisubiri, anaweza akalani akamsaidia. Sio asubiri mpaka aone labda ameathirika sana, au mtu atoke mbali aje kumsaidia wakati yeye jirani yupo. Ni wito wangu kwa jamii ni kwamba tugawane upendo, tushirikishane upendo. Upendo ndio mpango mzima. Ukiwa na upendo, ukimwona mtu anahitaji, huwezi kusubiri. Ukiwa na upendo, utagawa upendo kwa kumsaidia kitu chochote kile ulicho nacho. Asante.